Labda ni Ikulu au Muhimbili kwa maspecialisti au ni vyuo vikuu kwa wasomi wenye vipara wenye PhD. Majibu yale unaweza ukatafuta usiyapate huko, nyumbani mwa Bwana yamo. Haleluya! Kwa kweli ninao unyenyekevu mkubwa mbele za Mungu. Ninamshukuru Mungu sana kunipa kibali cha kuja hapa Beroya Bible Fellowship Church. Ninashukuru sana Baba Apostle Dr. Joe Mzuanda pamoja na Mama Mchungaji Elizabeth Mzuanda pamoja na mchungaji, wachungaji, viongozi, wazee kuweza kuona kwamba niweze kuja kunena na kanisa kufundisha kwa habari ya sifa na kuabudu. Mungu awabariki sana. Ninaamini kwamba Mungu mpaka tumalize hakika atakuwa ametuandalia mambo mazuri. Haleluya. Amen. Amen. Basi ninafurahi pia kukuona wewe ambaye umebarikiwa kufika, kwa sababu hakika ni ushindi mkubwa kuja nyumbani mwa Bwana katikati ya wiki. Watu wa Dar es Salaam lazima upambane kweli. Mwingine anatoka kazini, sasa nikishuka pale usafiri nini anapitiliza. Kwa hiyo jipigie makofi wewe uliyeshinda. Naomba utanipa wimbo namba 8. Naitwa Mchungaji ENCY Mwalukasa na mimi ni mwalimu wa sifa na kuabudu wa makanisa yote. Haleluya. Mungu amenipaka mafuta kipekee kwa habari ya huduma hiyo. Hata kama mawiki mawili matatu tulikuwa kwenye sherehe za ATN. Mungu akamtumia mtume wa Bwana Fernandez akasema tena kwa habari ya akisisitiza kwamba hapo uweke mkazo, hiyo ndio primary call, maana Mungu anasema nimekupa kweli vipawa vingine na huduma, lakini kwa habari ya sifa na kuabudu Mungu anataka niweze kuichukulia kipekee. Ndio maana niko hapa na hapa nawaona mko rohoni kabisa nilipopigiwa simu kwa habari ya semina hii. Haleluya. Kwa ninaamini Mungu ana kusudi zuri, na zaidi ya yote nimebarikiwa sana na sifa na kuabudu nilizozikuta hapa. Najua sitakuwa na kazi kubwa ya kufundisha, ila Bwana amenituma sasa kuja kuwavusha. Unapomhudumia Mungu, Mungu naye anataka akuhudumia ili mpokee yale yaliyositirika kwenye vyumba vya ndani patakatifu pa patakatifu. Haleluya. Na ninamtukuza sana Mungu na kumpongeza mtumishi wa Mungu Apostle kwa sababu yeye amechagua fungu jema la kufundisha neno la Mungu kiufasaha. Haleluya. Haleluya. Amen, amen. Sisi tutaendelea. Maybe utumie hii hapa. Amen. Bwana sifiwe. Kuna wakati nilikuja hapa Jumapili moja akafundisha neno kiundani, akasema nataka muelewe maneno ya Mungu. Huu ndio wito na utumishi. Siku hizi bla bla ziko nyingi. Hata angetaka achague fungu la bla bla zile za kuvuta watu, kudanganya watu, inawezekana. Lakini amechagua fungu jema la kuwafundisha watu neno kiusahihi, na ndio maana nataka ujue habari ya sifa na kuabudu, kwa sababu sifa na kuabudu ndio Mungu mwenyewe. Hiyo ni CV ya Mungu. Haleluya. Ukimjua Mungu basi wewe umepata vyote. Amen. Amen. Basi kikubali hiyo CD, naomba utaniwekea namba 8. Haleluya. Na ninaomba mmoja uwe msomaji wangu wa Biblia. Amen. Utafungua Ayubu sura ile ya 22 mstari wa 21. Ayubu 22 mstari ule wa 21, tutaanzia hapo. Zaburi ya 150. Zaburi ya 150 na Waebrania sura ya 13 mstari wa 15. Haleluya. Bye. Amen. Namba 8 tafadhali. Bwana asifiwe. Basi kwa sababu tuna siku mbili za semina, nitakuwa vile Roho ananijalia kufundisha neno, nitafundisha.
Twamipela ubukata na malumbo. Elyo twaisa pa cinso cenu Tata. Mwimishiwe.
Na matendo yake na wema wake, alafu anataka tuimbe. Haleluya! Anataka tuelezee, anataka tushuhudie. Bwana asifiwe. Amen, amen. Niko na CD chache tu hapo.
Zitakoma, kazi zote zitaisha. Mbinguni hakutakuwa na uhasibu, udaktari wala kuhubiri. Kazi moja tu ni nini huko?
Ni kusifu na kuabudu. Mmoja anasema si tutapoleka.
Sasa jamani, yaani tu kusifu na kuabudu
Tangu asubuhi. Yaani Mungu jinsi alivyo huwezi kummaliza kumshangaa. Wanasema tu yaani bawa lake likinyanyuka hivi moja labda litachukua miezi miaka, unalishangaa. Kama aliumba kiumbe cha ajabu yule nani, Lucifer, malaika wa sifa aliyekuwa akitembea sifa zinatoka, vinanda vya kila namna mwilini mwake mpaka kiburi kikamwingia, anasema nitafanana
huyo Mungu yukoje?
Haelezeki, hazoeleki, wala sio rahisi hata ukamwimbia, ukamwelezea, ukammaliza. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Kwa hiyo kichwa chetu cha somo kinasema nguvu, nguvu. Tunaposema